Wa 7. Biblia inasema mstari wa 7 na wa 8, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Sema amen. Nataka turudie wote nyuma ya maneno haya. Sema msidanganyike. Sasa mshike mkono jirani yako, mwambie usidanganyike ndugu yangu, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho utavuna. Naona hujamwambie sawa sawa. Hebu mkamate kabisa, mwambie ndugu yangu usidanganyike, wala mtu asikudanganye, kwa kuwa chochote upandacho utavuna. Utavuna. Ukipanda kwa Roho utavuna uzima wa milele. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Haleluya. Nazungumzia juu ya utoaji. Sasa huyu ni mwandishi na anazungumza hapa juu ya aina mbili za mapando. Anasema kuna kupanda kwa mwili na kuna kupanda kwa roho. Ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Chochote upandacho utafanyaje? Ukipanda mahindi utavuna nini? Ukipanda karanga, ukipanda mtama, ukipanda uwele, watu wa huku unaonaje umepanda uwele alafu unakuta kuna mahindi kwenye mavuno, utavuna? Utasema uchawi. Sasa lazima uvune kile ulichofanya nini? Ulichopanda. Sema amen. Kwa hiyo kuna aina mbili za mapando, na katika maisha yako aidha utapanda kwa roho au utapanda kwa mwili, na chochote utakachopanda lazima utavuna. Sema amen. Hii bado nafikiri hamjanielewa vizuri. Sema amen, watumishi wa Bwana. Hebu tikise tena mwenzako, mwambie chochote utakachopanda katika maisha yako lazima uvune tu. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa mapando ya roho ni magumu, mapando ya kimwili ni rahisi. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Mapando ya kiroho ni magumu katika kupanda kwake, lakini mapando ya kimwili unapanda unacheka, lakini mavuno yake ni ya maumivu. Amen. Amen. Sasa nisikae huko sana, lakini nataka nizungumzie juu ya vitu viwili vya kiroho ambavyo ni vigumu kuvipanda, lakini vina matokeo makubwa mazuri. Kitu cha kwanza ambacho ni kigumu sana kwenye kupanda ni maombi. Maombi, sema maombi. Nimesikia watu wachache. Sema maombi. Maombi. Maombi ni kazi, ni kazi sana. Kama kuna kitu ambacho watu wengi wanakwepa ni nini? Maombi.
Ni kubwa sana, lakini mavuno ya maombi ni mafuriko. Nimesikia amen ya watu wachache. Nimesikia amen ya watu wachache. Haleluya. Maombi ni gharama, yana kazi katika kuomba. Ukimwambia mtu kufagia haimsumbui. Ukimwambia mtu njoo uimbe, wataimba, haimsumbui. Ukimwambia mtu hichi na hichi haimsumbui. Lakini ukimwambia unatakiwa ukae kwenye maombi masaa 6, dakika 5 ni kazi. Haleluya. Dakika 5 ni kazi. Lakini maombi yana matokeo ya ajabu sana. Shike mkono mwenzio mwambie, ukitaka kuona matokeo ya kushangaza, ingia kwenye maombi. Yaani kwambie, yani hata ukiweza tu jaribu mwezi huu unaosema ni siku 40 za maombi. Watu wametingisha hapa kichwa. Siku 40. Hey! Lakini ukianza maombi ujue njaa inaanza asubuhi. Sema amen. Amen. Siku ambayo hujaamua kufunga unaweza ukashinda na njaa mpaka jioni usisikie chochote. Siku ukisema kesho naanza maombi, njaa asubuhi ikifika saa 4 unaahirisha. Sema amen. Pekee sema amen. Sasa unachotakiwa ni kukaza tu kwamba nife tafia hapa, nitaomba tu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Siku 40 maombi ya kufunga na kuomba, siku 40 ukafanya kwa uaminifu, siku 40, matokeo yake ni ya kushangaza katika maisha yako. Hakuna pepo atakayekatisha katika maisha yako. Hakuna mchawi atakayekatisha katika maisha yako. Familia yako itakaa salama. Hata kama kuna pepo alikuwa anatembea tembea kwenye familia yako, watatimua mbio wote. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Unajua kinachowafanya watu wanaenda kwa watu wa mafuta, wanakwepa gharama ya kuomba.
Sema tupone.
Haleluya! Wanaokwenda kwenye vitambaa wanakwepa gharama ya kuomba. Wanaopewa chumvi wanakwepa gharama ya kuomba. Sema amen. Yeye unataka tu mafuta tufike mahali eti unaanza chwa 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 chwa. Umeambiwa ukifanya kwenye biashara yako fanya mafuta yale. Unaona haya mafuta unamwaga mwaga pa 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 pa. Basi mashetani hayaji. Wewe ukianza kuona mtu anatembea na mafuta kwenye kiuno chake au kwenye gari anatembea na mafuta, huyo anafanya mazoezi ya kuwa mganga wa kienyeji. Si ndio watumishi wa Bwana? Sisi hatuendi na mafuta, sisi tunaenda na Yesu Kristo mwenyewe. Tunaenda na nguvu za Bwana, tunaenda na neema ya Bwana, tunaenda na mkono wa Bwana. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie lazima uombe na usio mvivu kwenye maombi, na lazima utaona matokeo. Pekee sema amina, watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya nguvu, sema amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya nguvu, sema amina watumishi wa Bwana. Mungu wetu ni yule jana na leo na hata milele. Wala Mungu hajachagua mtu wa kutembea naye, kwamba Mungu atatembea na manabii tu, Mungu atatembea na mitume tu, Mungu atembei na kila hajachagua type ya watu fulani. Mungu amesema yeyote akiomba atapokea, akimtafuta ataonekana, akimlilia Mungu atajibu maombi yake. Yeyote, hata wewe hapo unaweza kumtafuta Mungu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Shika kwa mwambie mwenzako acha uvivu. Omba. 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 Haleluya. Pekee sema amen. Haleluya. Nataka kanisa la Oyster Bay liwe na watu waombaji.
Ambao wanaweza kumuita Mungu na Mungu akatoa majibu. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Tutawaona viwete wanatembea hapa. Tutaona viziwi wanasikia hapa. Tutaona mabubu wanasema hapa. Tutaona wasiozaa wanazaa watoto wao mahali hapa. Tutaona wenye matatizo Mungu anajibu majibu maombi yao hapa, kwa sababu sisi ni waombaji. Sema amen, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Sema maombi ni gharama. Lazima nilipe gharama ya kuomba. Haleluya. Unasikia? Mtu anaweza kuhubiri juu ya maombi lakini yeye mwenyewe haombi. Kuhubiri juu ya maombi na kuomba ni vitu viwili tofauti. Sema amen.
Amen.
Kwa jambo la kwanza gumu ni kuomba. Jambo la pili gumu ni kutoa.
Amen.
Amen. Nimesikia amen ya watu wachache. Sema utoaji. Kutoa. Kutoa ni jambo gumu. Wakati mwingine ukianza kufundisha utoaji, unaanza kuona sura za watu zinabadilika. Mwingine anasema ibada ya leo ngumu kweli. Sema amen. Lakini jambo la muhimu sana ambalo linaweza kubadilisha maisha yako ni utoaji. Umesikia amen na watu wachache.
Amen.
Sasa nataka nizungumze hapa vitu vya muhimu kabla tujaenda kutoa. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 10. Biblia inasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 10 unasema hivi, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Sema amen. Nataka tuseme wote, sema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sema amen. Sasa mstari wa 10 unasema hivi, vitu hivi ni vya muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye una pesa, una utajiri, unatakiwa kufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kufahamu, ufahamu kwamba chochote ulicho nacho umepewa na Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 na wa 17 na wa 18. Biblia inasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 17, wa 17, hapo Usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili kulifanya imara agano lake aliyowapa baba zake, kama ilivyo leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, kitu cha kwanza kwa mtu yoyote, ufahamu kwamba chochote ulicho nacho umepewa na nani? Narudia tena, umepewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, si kwa maarifa yako, lakini Mungu amekupatia. Ujue kila kilichoko duniani ni mali ya Mungu. Fedha ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Na kila kitu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kwa upendo wake anaamua kukupatia wewe kiasi fulani ukimiliki. Unatakiwa kufahamu hivi kwamba si kwa nguvu zangu. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu mwingine hata hajasoma hata darasa la 4, lakini ana mali. Mwingine profesa, pesa hana. Profesa anaenda kukopa kwa aliyesoma darasa la 4, dirisha la 4. Mai kuona hivi vitu. Yaani mtu amesoma, ana elimu kubwa, lakini hana mali. Mwingine ameishia la 3, na mwingine sasa hata la 3 hajaenda. Hajui hata A, E, I, O, U ikoje. Lakini anamiliki magari, anamiliki manyumba, ana utajiri. Si kwa sababu ya nguvu zake, ni kwa sababu yuko mtu mmoja anaitwa Mungu amemkabidhi hiyo mali. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo lazima namba moja ufahamu kwamba chochote ulicho nacho umepewa na nani? Na Mungu. Ikiwa ni fedha umepewa na Mungu. Ikiwa ni magari umepewa na Mungu. Ikiwa ni utajiri wa aina yoyote umepewa na Mungu. Na Waswahili wanasema aliyekupa wewe ndio aliyemnyima mwingine. Wanasema Waswahili. Wewe kuta mtu anafurukuta kweli kweli, hazioni. Kwa hiyo namba moja ufahamu hivyo. Sema amen. Amen. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Namba mbili, nazungumzia mambo ya muhimu sana ya kuyaona hapa, ya kuangalia hapa. Namba mbili, ni muhimu ufahamu kila unachopewa ndani yake kuna mbegu na kuna mkate. Wakorinto wa pili sura ya 9. Tumesoma pale, nitarudia tena. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Labda naweza nikaanzia ule wa 6, unasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Sema amen. Pia kelele, sema amen. Amen. Kila unachopewa, kila senti inaingia mkononi mwako umepewa na Mungu. Biblia inasema kwamba yeye ampaye mtu mkate anampa na mbegu. Kwa hiyo chochote unachopewa na Mungu, ndani ya hicho kitu kuna mbegu na kuna nini? Nataka tuseme wote, na kuna nini?
Mkate.
Kuna mbegu na kuna nini?
Mkate.
Mkate.
Mshike mkono mwenzio, nataka hiyo ikuingie vizuri. Mwambie hivi, chochote ulicho nacho na ulichopewa, ndani ya hicho kitu kuna mbegu na kuna mkate. Lazima ufahamu kwamba mkate unatakiwa kula. Yaani Mungu amekupa mkate ili ule, lakini mbegu unatakiwa kupanda.
Amen.
Amen. Amen. Tuko pamoja. Amen. Kuna mbegu na kuna nini? Na mkate. Mkate.